Walyaqutati almutahaqiqati alhaitati bimarkazi alfuhumi walmaani wa nuri alakwani almutakawinatu aladami sahibi alhaqi rabbani albarki alastai bimuzuni arbahi maliati likulli mutaarid min albukhuri walawani. Sallallahu alayka ya Rasulallah salatan tuarifuna biha iyahu. Ndugu zangu katika imani, tupo hapa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Mi leo niseme beti moja tu ya bwana mkubwa mmoja akiitwa Hasanu al-Basriyu. Kwa nini tuko hapa na kwa nini Mtume? Bwana mkubwa huyu katuambia faqa nabiyina fi khalqi wa fi khuluqi walam yudanihi fi ilmi wala karami. Huyu bwana mkubwa alikuwa akimsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Allah subhanahu wa ta'ala allama Adama al-asma wa faddalahu ala sairi al-malaika walam yudanihi fi ilmi wala karami. Allah alimuumba Nabiyullahi Adam akamfundisha majina ya vitu ambayo hakuwapa malaika, na akamfanya Sayyiduna Adam awe bora kuliko malaika. Lakini huyu Sayyiduna Adam alayhi salamu hakukaribia hata kidogo ilmu aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi.
wala hakuthubutu kukaribia heshima na thamani aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad. Si hivyo tu, Bwana Allahu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Sayyiduna Ibrahima Khalil, kamfanya kuwa ni mwambata wake. Wanasartahu min nari Namrudha, akamnusuru na moto. Na yote mnajua kazi ya moto ni kuunguza, lakini walam yudanihi fi ilmi wala karami. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfanya Sayyiduna Isa alayhi salamu kwamba yuhyi al-amwat, anarejesha uhai kwa waliokufa, lakini walam yudanihi fi ilmin wala karami. Hakuthubutu huyo Isa, pamoja ya kuwa anawarejeshea uhai waliokufa, hakusogea katika ilmu ya Bwana Mtume wala heshima yake. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja alikwenda kwa Bwana Mtume akiwa na karatasi ya Taurati. Faqara'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaisoma ile. Alivyoisoma faghadhiba, Mtume akachukia, akasema, Bwana Mtume, amutahawikuna fiha ya ibn al-Khattab, fawalladhi nafsi biyadihi law kana Musa hayya ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Mtume alimwambia nabii, alimwambia Sayyiduna Umar, lau huyu Musa umeniletea hii karatasi yake ya Taurati, angelikuwa hai, alikuwa hana nafasi kwangu mimi isipokuwa ni mfuasi wangu anifuate tu.
Sayyiduna Abdullah ibn Abbas wa Sayyiduna Ali bin Abi Talib wakasema maneno haya, ma ba'atha Allahu nabiyya minal anbiya'i, Allah hajapata kumtuma mtume yeyote katika manabii illa isipokuwa aliwapa habari, la imbu'itha Muhammadun, ikiwa atatumwa mtume Muhammad, latansurannahu, kuwa wachukue ahadi kuwa watamnusuru bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsadikisha. Sasa ndugu zangu, tuko hapa kwa mbora wa viumbe wote aliyopata kuwaumba Mwenyezi Mungu katika dunia, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala toka kwa mzee Adamu mpaka Nabiyullahi Isa alichukua ahadi kwa mitume wote kwamba ikiwa Muhammad atatumwa na hawa mitume wakawa hai, basi wamuamini na kumsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio ahadi iishie kwao, ahadi hii iendelee mpaka kwa wafasi wao kwamba wamnusuru na kumtetea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akasema, wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Israil lamma jaatkum rasulun musaddiqun lima ma'akum latansurannahu qala aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam.